Leo dunia yenu mnaiona iko salama, iko rafiki na nyinyi, lakini kutakuja wakati itabadilika, itachange. Sasa asema kiyama hakiji kama hivi kwenye hali mlionayo hivi sasa. Fa idha nujumu tumisat, siku ambayo nyota zitaondoka katika sehemu zake, zitapukutika. Ujue sasa dunia nayo umri wake umeisha, nayo inaenda kufa, nyota zitapukutika. Wa idha samau furijat, na siku ambayo mbingu nayo itafanya nyufa, itapasuka. Mmezoea kuona juu kuko salama, hakuna matatizo. Sasa siku mtaona kuna matatizo mpaka huko juu, ndo kiama tayari hicho, dunia imefikia mwisho wake. Wa idha aljibalu nusifat, na siku ikionekanwa milima imeng'olewa kwenye sehemu zake. Yote haya yametajwa kwenye sura tulizopita huko nyuma. Basi mjue hicho kitu kilichoahidiwa ndo kipo tayari hapo. Wa idha rusulu uqitat, na siku ambayo mitume wote aliyowatuma Allah kuja kwa watu duniani watawekwa kwenye special session, wametengewa wakati wao maalumu na mahala pao maalumu. Maana ndo siku inaenda mahakama, kuna benchi la kukaa washtakiwa, kuna benchi la kukaa wanasheria, mawakili, kuna mahala watakaa mashahidi, kuna nani nani. Sasa mitume ni mashahidi kwa umma zao walizotumwa, wao watawekwa sehemu maalumu. Ni kazi ya kuendesha mahakama siku hiyo, na hakimu wenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitume wote watakuwa wametengewa sehemu maalum kwa kazi maalum. Wa idha rusulu uqitat, na siku ambayo mitume watawekewa wakati maalum. Li ayi yaumin ujjilat, ni kwenye siku ipi hii ambayo mambo haya yatafanywa? Liyaumil fasl, haya yote yatajiri, ni maandalizi, matayarisho ya siku ya hukumu. Ni siku ya hukumu. Aliyepatia atavuna matunda ya kupatia kwake, aliyekosea na yeye atavuna matunda ya kukosea kwake. Fa idha nujumu tumisat, yani idha nujumu muhiyat, siku nyota zitakapozimwa. Naziona sasa hivi zinang'ara nyota, mkiangalia usiku wa kiza juu, nyota zinang'ara, zinasaidia kuipa ardhi mwanga. Kuna siku zitakuwa faint, zinazimwa, hazina nuru tena, haziwaki. Wadhuhiba nuruha wadhiyauha, zitazimwa nyota, upotee mwanga wake na nuru yake, hazitokuwa na nuru wala hazitakuwa na mwanga hata kidogo. Kwa hiyo mtaona juu hakuna kitu. Sasa hivi kunapendeza juu usiku ukiangalia, kuna watu wanaitwa sky watchers, hobi yao kuangalia juu formation ya nyota, na nyingine wamezipa na majina hasa, hii nyota fulani, hii nyota fulani, hii nyota fulani. Lakini kuna siku kitu hicho juu hakitoonekana. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna watu hapa chini watajua sasa kiama tayari, dunia imefika mwisho wake. Wa idha samau furijat, na siku ambayo mbingu zitaonekana zina mipasuko. Wafutihati samau fakanat abwaba, yani shaqqati samau au shuqqati samau watasaddaat, mbingu zitakuwa zina shuquq, mipasuko na sudu, nyufa, zitafunguka funguka, zitoboke toboke. Hiyo ishara kwamba umri wake umekwisha. Si amesema Allah, kullu man alaiha fani, kila kilichopo ulimwenguni sasa hivi mnachokiona hicho ni cha muda tu, umri wake ukesha kitatoweka, vyote vilivyoumbwa vitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Itabaki dhati ya Mola wake kwa peke yake mwenye utukufu na heshima. Vyote alivyoviumba atavitoesha, alafu ndo alete hivyo ambavyo vitakuwa ndo vya kudumu kwenye ulimwengu wa kudumu. Kwa hiyo haya yakitokea, ishara ya kwamba kiyama tayari. Wa idhal jibalu nusifat, na siku ambayo milima itang'olewa, yote iliyopo juu ya ardhi itang'oka. Yani wa idhal jibalu tatayarat, siku ambayo milima itaruka. Tatayarat aljibalu, milima itaruka, itapeperuka. Watanatharat, itakuwa inasambaa angani. Hata asbahat habaan, ionekane kama vumbi vile wepesi wake. Wakati ilikuwa mizito imeizuia ardhi, itang'olewa iwe kama vumbi ambalo linaenda angani. Watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi, milima utaiona na sura yake, yani mlima kama ulivyokuwa, lakini utakuwa mwepesi, unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Hiyo hali ikitokea, maana dunia ndo haipo tena, ndo kiama hicho. Tadhruhu riyahu, milima itakuwa inapelekwa na upepo. Kaqauluhu taala, kama kauli yake Allah, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, wanakuuliza Muhammad watu wako. Watu walipoambiwa habari ya ardhi kutetemeka, walihoji hii milima itakuwa iko wapi wakati huo? Kwa hiyo walimuuliza itetemeke vipi na wakati ina vizuizi imewekewa. Allah akasema wayasalunaka anil jibali, watu wanakuuliza kuhusu milima. Faqul, waambie, yansifuha rabbi nasfa, ataing'olea mbali Mola wangu hiyo, haitokuwepo wakati huo. Fayadharuha qa'an safsafa, ardhi itabakia ni tambarare imenyooka. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona katika ardhi pahala palipobonyea wala palipotuna, itakuwa imekunjuka tu kama bofu.